Nishafanikiwa kupajua anapoishi Mwazani. Kilichobaki ni kuichukua hii hazina na kuirejesha katika sayari yetu.
Pete ya Shetani inatesa watu, pete ya shetani inaumiza. Oh.
Nasri, vipi? Mbona msimama?
Huyu mgeni ametutokea.
Unafikiri unaweza kunikimbia? Mwazani, muda sasa umefika. Nimekuja kuchukua hazina kuirudisha katika sayari yetu.
Kwani wewe ni nani? Na unataka nini kwenye maisha yangu? Na wewe hazina iko wapi?
Wewe ondoka mbele yetu. Sitoweza kuwa tayari kumuona Mwazani anaangamia mimi nikiwepo. Ondoka kabla sijakufanya kitu kibaya.
Nasri, no. Usije ukaenda, atakuzuru.
Hapana, siko tayari kukuona ukiangamia na mimi nikishuhudia.
Hapana mpenzi wangu, turudi tulipotoka. Nasri. Ah! Nasri! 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 Nasri, nini kimekukuta? Nasri! Nasri!
Pete ya Shetani inatesa watu, pete ya shetani inaumiza. Oh.
Nasri! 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 Nasri!
Maskini Nasri mpenzi wangu, sijui kwa sasa atakuwa wapi. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu Nasri. Najua haya yote yanayokukuta ni kwa sababu yangu. Hukustahili kabisa kufikia haya.
Mwazani mpenzi wangu, leo nataka tuzungumzie maisha ya kila mwanadamu kwenye hii dunia. Unajua wanadamu wengi wanatamaa sana ya kuishi katika maisha mazuri, lakini wanasahau kuwa maisha mazuri yana gharama yake. Nataka nikutolee kisa kimoja, mbwa na kivuli chake. Kuna mbwa alikuwa na mzoga wake, lakini yule mbwa alipita katika maji, aliona kivuli cha mbwa mwenzake, ambapo yule mbwa alikuwa akionekana ameng'ata nyama kubwa katika mdomo wake. Lakini baada ya kuona hivyo, yule mbwa aliamua kuacha nyama aliyeng'ata katika mdomo wake na kuidondosha chini na kufata kivuli kilichokuwa ndani ya maji. Nyama ile iliweza kuondoka na maji, na mbwa alipoangalia katika maji alijiona yeye mwenyewe. Kumbe alisahau kuwa kile kivuli ni yeye mwenyewe.
Unamaanisha nini mpenzi?
Siku zote chumvi ya mawe haijawahi kuponyesha kidonda, bali inakukumbusha maumivu halisia yanayotokana na kidonda chako ama kovu lako. Unajua, katika hii dunia kuna watu wanaishi maisha mazuri, wanaendesha magari ya milioni 200 hadi 500, na kuna mafukara kama sisi ambao tunatamani kuyaishi hayo mafanikio ama hayo maisha. Tunasahau kila maisha mazuri yana gharama yake. Kuna watu wanaendesha magari mazuri tunawaona, lakini tunasahau kuwa wale watu pengine wametoa kafara ndugu zao ama familia zao, na sisi tunatamani mafukara kuyaishi hayo maisha.
Hapo sasa nimekupata. Wewe naye kwa mafumbo. Ni kweli unayozungumzia. Binadamu wengi sana kwa sasa wanasahau utu na kuendekeza tamaa, na inafika kipindi binadamu hao hao huwatoa ndugu zao kafara, wazazi wao, watoto wao na ndugu zao wa karibu wanaozunguka kwa ajili ya tamaa ya hapa duniani, na kusahau kabisa kama duniani tunapita. Tuachane na hayo. Unamaanisha nini kuniambia hivi?
Mwazani, Mwazani, uzuri wako ni kama malaika aliyeshuka kutoka mbinguni katika giza na kuleta kivuli na kuleta nuru ya mwangaza. Huo ndo thamani ya uzuri wako. Unajua Mwazani, nina wasiwasi kutokana na maisha ambayo ninayoishi. Maisha yangu ni magumu sana, kwa hiyo naogopa wasije wakatokea watu wenye pesa na kukuchukua na mimi nikakupoteza.
Nasi, usiniambie hivi nilivyo. Wapo wanaume wananitamani na hali yangu nilikuwa nayo.
Siku zote muuza bucha hachagui nyama, Mwazani. Wewe ni mzuri sana mpenzi wangu. Mimi ndo naujua thamani ya uzuri wako, hakuna mwingine.
Asante. Lakini nikwambie kitu Nasi, mpenzi wangu, kwenye moyo wangu una nafasi kubwa sana. Sidhani kama kuna mtu atatokea kuziba pengo lako. Kwanza uko wapi? Nakupenda sana kuliko unavyodhani.
Nakupenda pia Mwazani wangu, jamani, utaniua wewe.
Maskini Nasri mpenzi wangu, sijui kwa sasa atakuwa wapi.
Naomba unisamehe sana, maana hayo tunapitia kwa ajili yangu. Kwako ilikuwa hayastahili kabisa.
Nasri, umeingia kwenye mtego wangu. Sasa nimekamilisha malengo yangu.
Hivi kwani mimi ni nani? Mimi ni nani katika hii dunia? Na kwa nini nina nguvu hivi? Zimetokea wapi? Oh, maskini mpenzi wangu Nasri. Sijui kwa sasa yuko katika hali gani. Sijui yuko wapi. Ee Mungu, kwa nini hujanipa hata fursa ya kuona hata dakika moja tu ili nipate kujua mpenzi wangu yuko wapi? Na kwa nini mimi nimekuwa kipofu? Kwa nini mimi nizaliwe kipofu? Kwa nini? Kwa nini mimi nimezaliwa katika hali hii? Kwa nini?
Giza.